Kwenye maisha ukitaka kutoboa haraka, kataa vitu vyepesi. Sometimes hata kama huna issue ya kufanya, don't sleep early and don't wake up late. Chelewa kulala, sio kwa sababu unaangalia movie au unacheza game. Chelewa kulala kwa sababu unawaza. Think of something great. Enjoy having sleepless nights on matters. Thinking, hii inatoboaje hapa, hii inavukaje? Kuna watu ambao hawako kwenye field sasa hivi, lakini Mungu anawaona training zao. Do you know unavyojitengeneza is a sign of faith. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyo Ko.
Onekana.
I sleep the time where directors sleep. I prepare because I have a siku moja nitakuwa director. I don't wait niwe director ndo nijiandae. No, I prepare. I stay ready. I sleep like a great man. Great men don't sleep early. One of the reason why great men they love spending life kwenye mahali pazuri ni kwa sababu they spending life kwenye mahali pagumu. So they need rest. Pastor, sisi kazini kwetu tunaishia saa 10:30. After that what are you doing else? What are you doing baada ya saa 10:30? Study things of your dream. Sio kila mtu anafanya kazi ya ndoto yake. No. Sio kila mtu kaajiriwa kwenye kampuni ambayo ndio ndoto yake. No. Lakini kila mtu ana ndoto yake. Then study. Study about your dream. Kwa nini hujatimiza mpaka saizi? Study there. Ukitoka ofisini, grind your mind and your heart kwenye kitu cha ndoto yako. Stay there. Masela wa kukuta ofisini kwako, stories zipigiwe ofisini kwako, kwenye garaji yako, kwenye chumba chako hicho hicho kimoja. Mwanangu nimekuja tupige pia story. Men have issues to discuss. You come in my house, we have issues. Let's talk issues. Let's talk deals. Let's talk opportunities. Akiwa na miaka 80, Kalebu anamwambia Yoshua, nipe mimi ule mlima, maana Musa aliniapia. Mungu akimaliza kukuapia havitokei automatic. Mungu akimaliza kukuapia, get a sword, get into the fight. Biblia inasema hivi, tutwae upanga wa roho ambao ni nini? Neno la Mungu. Maana yake nini? Pray, speak, talk. So the sword that by which you will win the Amorites kwenye generation yetu is your mouth.